Yes, mambo vipi mwana michezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Kitendo cha shirikisho la soka Tanzania TFF kuandika barua kwenda kwa shirikisho la soka Afrika CAF kuijulisha mechi hiyo itachezwa kwa kufuata kanuni na taratibu za soka zilizowekwa kimeonekana kuwapa mzuka mashabiki wa Mamelodi Sundowns wanaotarajia kusafirisha idadi kubwa ya mashabiki wao kuja Tanzania kuwaunga mkono katika mechi hiyo. Timu hiyo inayoripotiwa kuomba nafasi ya mashabiki wapatao 400 kwa ajili ya kuingia katika uwanja Benjamin Mkapa kuishangilia. Inadaiwa Mamelodi Sundowns imeonyesha wasiwasi wa kusafirisha mashabiki wake kuja nchini kushuhudia mechi hiyo baada ya kauli iliyotolewa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ili mashabiki wa timu hiyo pinzani wa Simba na Young Africans aruhusiwe kuingia uwanjani katika mechi hizo za mwisho wa wiki ijayo. Anapaswa kuonyesha hati ya kusafiria ya nchini anazotoka timu hizo mbili. Choice Sports tunafahamu ya kwamba Mamelodi Sundowns imeamua kuja na walinzi maalum ambao jukumu lao ni kuhakikisha hakuna mwingiliano wowote kati yao na wachezaji wa timu hiyo pindi watakapokuwa hotelini au uwanjani wakati wa mechi na mazoezi. Timu hiyo pia imepanga kutotumia usafiri wa basi ambao Young Africans imeuandaa kwa ajili yao katika kipindi chote itakachokuwepo hapa nchini na itagharamia kuandaa usafiri wake, na tayari imeshatanguliza maafisa ambao awali wapo hapa nchini kwa ajili ya kuweka mambo sawa ili kuhakikisha usalama wa timu hiyo unakuwa sawa. Hao ni mashabiki 400, ulinzi maalum ambao Mamelodi Sundowns wamejiandaa nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama kwa wachezaji, kwa mashabiki wao ambao watakuja kuiunga timu yao kutoka kule South Africa na hata wale ambao wapo Tanzania. Baada ya kauli hiyo, baada ya shirikisho kuandika pia barua ya kuhakikishia CAF usalama kwa mashabiki wote ambao watawiwa kwenda kuisupport Mamelodi Sundowns, lakini pia watawiwa kwenda kuisupport Young Africans kwenye mchezo ambao utapigwa Machi 30 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo imekuwa ni mechi kubwa yenye hadhi kubwa, mechi yenye mvuto kati ya timu zote mbili Afrika, lakini pia Young Africans imekuwa ikijitanua sana kwenye miambao ya kimataifa. Kwa hiyo basi Mamelodi Sundowns usalama wao upo 100%, lakini pia wameshatuma na wameanza kuikataa zile mbinu ambazo wenyeji huwa wanazitumia kama kunufaika nao. Mamelodi Sundowns wameanza kuruka vikwazo hivyo. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.